Ambayo Yanga ameenda kuitengeneza msimu huu kwenye ule uwanja pale ya kushinda.
Rekodi gani?
Unajua mna klabu iliyoenda pale ikapata matokeo. Simba, Azam, si Singida, si nani, wote wamesare, wengine wamefungwa. Kwa hiyo Yanga kapata alama tatu na magoli matatu na clean sheet. Kwa kweli hongera sana mwananchi.
Tuanze na kitu cha jana ambacho kimetokea pale Arusha, sare ya 0-0 TRA dhidi ya Simba Sport Club. So far kwanza nini kimechangia sare ile?
Kwanza ni kilichosababisha Simba tupate sare ni dharau za viongozi. Unajua tofauti ya viongozi wa Yanga na Simba, viongozi wa Yanga ni wasikivu, viongozi wa Yanga ni wafia timu, viongozi wa Yanga hawako pale kumpambania bosi. Viongozi wa Yanga wako pale, na maanisha viongozi labda wasinielewe, Engineer Hersi, Arafat Haji, unakuja wakina Ally Kamwe na wengineo, viongozi wote wako pale kupigania furaha ya wanayanga. Umeelewa? Lakini sisi ukiangalia viongozi wetu wako pale kupigania mabosi zao. Shangaa huyu huyu anampigania muuza jezi, huyu anampigania si tajiri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa unajikutana ile timu wanatengeneza mgawanyiko. Umeelewa? Ukileta mgawanyiko inatokea nini? Kila mmoja ana control mchezaji wake, wewe cheza hivi, wewe cheza vile, wewe cheza hivi, wewe cheza vile, timu inapata alama ndogo. Yeah.
So far ukiangalia namna ambavyo mmepata sare zimekuwa sita sasa, tofauti na msimu uliokwisha. Yaani mmeongeza sare nyingine mbele, ina maana sare sita, mmefungwa mechi moja, mko nyuma kwa alama 8 ambapo mna kiporo kimoja. Mbio za ubingwa. Shida ni nini hapa?
Kwanza unajua Steve Barker, mimi kwangu mimi nilivyoona alikotoka kule, niligundua ni aina ya kocha ambaye rekodi yake ni mbovu. Brother Steve Barker tulimfunga nusu finali au sio huyo?
Ndio huyo alikuwa na Stellenbosch.
Hakuwa na Stellenbosch, si ndio huyo? Ni aina ya kocha ambaye kwanza yani aliyeondoka na kiwango kikubwa kuliko aliyekuja, kwa sababu Fadlu Davids akamfunga yule. Unaendaje kumchukua kocha uliyemfunga? Anakuja kutengeneza timu gani? Ushanielewa? Hapo ndo unagundua kwamba Simba hatuna viongozi wa mpira. Kocha mwenye CV ndogo kama Steve Barker unataka aje akupe makombe ya NBC, ligi ambayo kuna Azam, kuna Yanga, kuna Singida, anakupaje? Steve Barker ni miongoni mwa anguko la Simba. Ngoja nikwambie, uongozi unawezekana una matatizo yao binafsi huko, umeelewa? Lakini ukiwa na kocha mzuri ambaye ana apply mbinu zake vizuri, mifumo inakubali, timu inapata matokeo. Steve Barker ni kocha ambaye kiwango chake na timu anayoifundishia haviendani. Simba ishampalia. Yaani ukilinganisha Simba na kiwango cha kocha tofauti.
Lakini watu wengine wanasema shida ya Simba ni kukosa namba 9 ambaye anakuwa katili kwenye lango.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, hilo ni tatizo sio la Simba, hilo tatizo la viongozi. Namba 9 katili tunaye Jonathan Sowah.
Mtovu wa nidhamu.
Nizamu yake tuliambiwa atatumia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kafa, si yupo pale? Ameacha mpira na injury, si anacheza? Anyamganyia nizamu. Sisi nizamu ya Sowah inatuhusu nini? Tunataka mpira upigwe. Haya, kati ya ubingwa na nizamu ya Sowah, kipi bora? Uangalie nizamu ukose ubingwa au achane na nizamu yake upate ubingwa? Kwa sababu Selemani Mwalimu hamuelewi kocha, kocha hamuelewi Sele.
Aya, mchome.
Ukimwangalia kocha anavyomuelekeza na vinavyotokea uwanjani, unagundua kabisa ni wachezaji na mbinu za mwalimu haviendani. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, msimu huu ubingwa Allah apende, ila in terms of qualities hatuna quality ya kuchukua ubingwa. Tuhamishie nguvu kwenye CRD, nani, CRDB Confederation Cup. Wachezaji wetu wana uwezo wa kupambana na Mbuni, wana uwezo wa kupambana na timu A, TMA zile za Arusha zile, wana uwezo wa kupambana na Majimaji, sio ziko kule. Wachezaji wetu wana uwezo wa kupambana na CRDB Confederation Cup. Tuna uwezo kwa sababu ukiangalia kwenye ile timu ya Simba sasa hivi aliye serious ni dereva wa timu.
Ah, mchome.
Dereva wa timu ana masiara. Aliye serious Simba sasa hivi ni dereva, kwa sababu dereva anafuata maelekezo, anatii. Akiambiwa KMC ingia kinyume nyume, Meja Isamuhyo ingia kinyume nyume, anaingia, ingia kimbele mbele, anaenda. Yule jamaa hajawahi kushindwa kuipeleka timu iende kazalilike. Yule yuko serious. Wengine wote hawako serious. Sasa hivi kuna mgawanyiko hadi wa mashabiki. Kuna timu Jayrutty, kuna timu Mo, alafu kuna sisi wafia timu Simba hao. Sisi hapa tupo. Lakini ukiangalia hata hadi kule juu.
Viongozi wapo timu Mo, ipo timu Jayrutty. Huyu timu Jayrutty anaposti hivi, umeelewa? Huyu Magoli anatoka. Timu Mo anamtetea. Ah, Jayrutty. Kwa hiyo unajikuta kwamba timu tayari ishakuwa na mgawanyiko, sio viongozi, sio mashabiki, sio benchi la ufundi, sio wachezaji. Wanataka ubingwa gani?
Lakini nyinyi mlikuwa siku za hivi karibuni hapa mwezi wa pili nadhani wa pili wa tatu, kipindi Yanga anapata sare hapa, mlijinasibu mkasema ubingwa wa mwaka huu mtauchukua mkiwa mmelala ndani, na mkasema kwa Libasse Gueye alivyo, Loemba alivyo, lakini pia Anicet Oura alivyo, damu zitamwagika sana.
Unajua mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio sisi tulijinadi, ni Ahmed Ally ndo alijinadi.
Si msemaji wenu?
Ah, msemaji wa nani? Mimi nisemei. Mimi hamna, vingine anasema vya kwake.
Anasemea club.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Msemaji wa klabu unapaswa uchanganue madhaifu ya klabu, uchanganue ubora wa klabu, tumekwama wapi, tufanye nini ili tuweze kurudi. Huyo ndio msemaji. Lakini msemaji unatoka unasema kiukweli TRA ni timu bora. TRA imeanza kuwa lini bora kwenye ligi ya NBC?
Anasema sare yenu nyinyi na afadhali kwa sababu mlipata on target, wengine hawakupata.
Haya, kwa hiyo sare ya on target ina pointi ngapi na sare ya off target ina pointi ngapi?
Yote moja moja.
Unaona anajua mpira. Kikubwa ni kwamba Simba tukubaliane kwamba msemaji wetu ajui mpira, cha kwanza. Cha pili, Simba ni mbovu. Baza kipindi Yanga anapata sare na TRA, Pacome hayupo uwanjani, alikuwa mgonjwa. Wachezaji wengi muhimu Yanga walikuwa na fatihi, wengine wamechoka, ndio TRA kajipapatua. Lakini kama TRA anakuja hapo Meja Isamuhyo, Yanga eti Meja Isamuhyo hapo KMC, Yanga imetimia, hata wacheze dakika 8 mpira uishi, TRA anakula goli zaidi ya 5. Dakika 8 Yanga huyu na TRA pale KMC, Yanga ametimia hivi, dakika 8 TRA anakula goli 5. Acha dakika 90. Mimi kitu cha kuhakikishia, tukubaliane tu kwa pamoja kwamba Simba yetu ndio hivyo, msimu ujao tena tuvunje kikosi, tusajili tena, maisha yaendelee.
Sawa, ukiangalia kwa namna ambavyo sasa mnacheza, maana yamekuwa ni mengi pia. Wengine wanasema baadhi ya wachezaji wanaonekana hawajitumi kwenye jezi ya Simba, wapo kawaida sana, hawajui kama wanachezea klabu kubwa.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, Simba ni klabu kubwa ya kihistoria. Simba sasa hivi imeporomoka, sio kafu zile ranking za kafu, sio ligi ya NBC performance. Tuna misimu minne mfululizo hatuja kombe la NBC hatujawahi kulikamata hivi. Shabiki aliyelishika ni mimi peke yangu, umeelewa? Na ni kwa sababu mimi ni Mmongoli. Kitu cha kuhakikishia Simba imeshuka, na kilichoishusha Simba ni utimu mule ndani, vita ya matajiri. Kila mmoja anajiona yeye doni. Jayrutty anajiona tajiri, Mo anasema mimi nimeitoa mbali na watu wangu, huyu ana watu wake, mvuguliko unaenda ni kule kwa wachezaji, mpasuko, timu inafanya vibaya. Huu timu unatufilisha scope. Ukimsikiliza mwenyekiti wangu akizungumzia Simba ikifanya vibaya, utasikia hehe. Wengine wakipata sare hamsemi, si tukipata sare sasa hehe, dunia inapasuka. Kila mmoja azungumzie cha kwake. Sasa hivi imekuwa content ni Yanga, content ni Yanga, content ni Yanga. Brother, habari za Yanga sisi hazituhusu. Naona leo Ahmed Ally baada ya tupe maendeleo ya timu anaenda anaposti faulo ya Mudathiri. Akifungiwa Mudathiri, wana Alassane Kouma atacheza.
Basi niko
Lassine Kouma anacheza. Duke Oga Abuya pale 8 anacheza. No problem, maisha yataendelea. Tudili na Simba yetu, utuambie Anicet Oura ana shida gani? Mbona amekuwa anarukaruka? Elie Mpanzu yuko wapi?
Kwanza naumwa.
Anaumwa, ameumia mechi gani?
Baba malaria unaweza kukuta.
Au ana tumbo la kuhara? Watuambie. Malaria ni ugonjwa ambao unatibiwa asubuhi, jioni mtu kapona. Lakini tuko busy na habari ambazo hazituhusu. Leo tunahangaika na Damaro. Muda wa kuandaa timu, watu wako busy na vitu ambavyo sio vya msingi. Oh, transformation hivi karibuni. Kadi za wanachama hivi karibuni. Nani ataenda kukata kadi ya wanachama? Timu inafungwa fungwa.